Kwa sasa tunaanza rasmi patanisho na ningependa kumpigia Bwana Kelvin kutoka Kitale atueleze masaibu yake pale ili tuone kama wataweza kupatana na mke wake
Please enter your complete PIN number.
wa chini ya mwaka moja, na nasema ni mwanadada ambaye alimpata na watoto watatu. Sasa hivi alienda kazini, kurudi akapata mwanadada ameenda zake. Kwa hivyo wacha tusikie yosemaje na tuone kama wataweza kupatana. Hello? Kelvin. Hiyo simu imeingia kweli?
Ilikuwa imeingia lakini sisikii ni kama amepokea, sijui kunaendaje. Maana imeita.
Imeita. Wacha nirudie tena, wacha nikate nirudie tena. Uende kawa labda ni mambo ya network.
Please enter your complete PIN number.
Kelvin, tunakupigia simu kutoka Radio Jambo. Hakikisha simu yako uko mahali kuna network ili tukupate vizuri. Ndio imeita tena.
Hello Kiti.
Kelvin, habari gani?
Mzuri sana Mr. Kiti.
Hebu tuambie kwa ufupi tu nini lilitokea?
Kiti nilikuwa na mke wangu. Tulikuwa tumekaa naye, nimemsoma, nimemwambia kwamba tunaoana. Na nikampigia simu nikamwambia akuje, alikuwa anafanya kazi na leo, nikamwambia akuje Kitale, tukakaa Kitale tupange venye mtoto anaenda shule.
Hao watoto watatu.
So sasa hao watoto watatu wako kwao.
Na huyu mtoto mwingine ni mgani huyu?
Sasa si tulikuwa tunataka mtoto mkubwa aende class 8
Watoto ambaye alikuja nao si mtoto wako.
au kucha nao alikuwa kwao, lakini tulisema tunasaidiana.
Kwa hivyo hao watoto ni wanani?
Hao watoto ni alikuwa ameoleka na akaniambia kwamba alikosana na hiyo ndugu karibu miaka 2 imeisha.
Kwa hivyo wewe na yeye hamna mtoto hata mmoja.
Tuchapata.
Okay, endelea alafu.
Alafu sasa venye alikuja tukakaa naye tukakula naye Christmas. Sasa ilikuwa Disemba ikielekea kuisha. Alikuwa ananiambia twende niende nyumbani sijui nichukue manguo, nikamwambia manguo utachukua tu sijui nini. Sasa yeye alikuwa anataka arudi kazi, lakini sasa nikamwambia acha tu na kazi kae, acha tushughulike venye tutapata pesa tuone venye maisha inaendelea. Yeye akasema ni sawa tu, lakini ni kama alikuwa ameitikia shingo upande. Sasa wakati yenye mimi nilikuwa ninaenda kazi siku mbili hivi, nikaenda nikarudi, siku ya tatu kwenda kurudi na nimekuja lunch simupati, na asubuhi nilimwacha kama anaosha vyombo hapo nje, mimi nikienda kazi. Sasa kurudi lunch sikupata mtu, lakini nikampigia simu jioni akaniambia mimi niko nyumbani. Sasa kupitia hapa hivyo tulikuwa tunaongea tu kwa sasa ndio nilikuwa nataka nijue bado atakuja ama ananichezea tu.
Na hii ilifanyika lini?
Ilimefanyika Januari.
Hii Januari juzi juzi hapa.
Yes.
Kwa hivyo sasa hivi yuko kwao eh?
Hayuko kwao, aliniambia alienda Nairobi penye alikuwa anafanya kazi.
O, alirudi Nairobi.
Yes.
Na wewe uko Kitale.
Yeah, mimi niko Kitale.
Kwa hivyo huyu mwanadada mlijuanaje?
Tulijuana na tuliongea tukasikilizana.
Mlijuanaje kupitia TikTok ama Facebook ama ulimjuaje?
Lakini si kuenda kwao.
Mlijuanaje? Mlipatana wapi?
Tulipatana kwa simu tu. Tulikutana na tukapatana kwa simu nini simu la nini shemeji yake mwenye alikuwa hapo kwetu, na akaniambia kwamba kuna shemeji yako hapo, na mimi nikamjua na tukaongea tukaelewana.
Oh, kwa hivyo ilikuwa ni introduction, okay. Kwa hivyo vile alikuja Kitale ndio ilikuwa mara ya kwanza mnakutana.
Ndio alikuwa mara ya kwanza tunakutana naye.
Kwa hivyo hapo Kitale mlionana tu kwa tuseme wiki moja tu.
Karibu mwezi.
Karibu mwezi mmoja. Kwa hivyo huyu ni mwanadada ambaye ulikuwa unavizia vizia muoane, ndio mlikuwa mnapanga panga mikakati eh?
Yaani tulikuwa tumeongea tumesikizana ya kwamba akikuja tunaoana.
Oh, mtaoana.
Sasa
Kwa hivyo hakuwa mke wako.
ndio tunakuwa na tunaoana.
Very good. Usiite mtu mke wako na mjaoana, sawa?
Eh?
Usiite mtu mke wako na mjaoana. Sawa?
Sasa kitu nilikuwa kulingana vile tulikuwa tumeongea ni kama mke wangu kwa sababu tulikuwa tumemwamini yeye ni mke wangu.
Mtu ambaye ametoka Nairobi, hata ujui anaishi na nani, ujui anaishi wapi, ni vitu za kuambiwa tu. Ako na watoto watatu. Eti wewe umeanza kupanga mikakati muoane na yeye, amekuja amekaa less than one month, ametoroka ameenda. Unasema tu alikuwa mke wako. How? Which science?
Sasa Gidi.
Kelvin Wafula, mimi unajua mimi nawaambiaga ukweli nyinyi vijana. Na nikiwaambia ukweli hamtaki kunisikiza. Huyu hakuwa mke wako. Alikuwa ni mwanadada ambaye mlikuwa mnaviziana viziana, ndio labda mlikuwa mnapanga panga muone kama inawezekana. Kwa hivyo mimi hata kama
Sasa nilikuwa nataka nijua anasema aje kwa sababu
unataka kujua msimamo wake.
msimamo wake kama tuko naye ama bado anafikiria vibaya nini.
Okay, mimi nitajaribu kumpigia muone kama bado kuna nafasi, lakini mimi kama ningekuwa ni wewe, kuna kitu inaitwa read the signs. Yaani soma lebo.
Yes.
Kama ashatoka na ameenda zake.
Yes.
Na alikuja eti mnapanga muoane, lakini sasa hivi akatoroka kaenda.
Yes.
Hiyo ni ishara kwamba yeye hataki mambo mengine tena, ashaenda.
Lakini sasa hajaniambia hivi, yeye ananiambia bado ananipenda, sasa sijui tulikuwa tuko naye ndio ndani nijua sasa.
But action speaks louder than words. Ushaisikia huo msemo?
Hapana ti.
Wafula, hebu sema hii kitu. Action speaks louder than words. Sema hivyo.
Jeti baba yeye ni ngumu bwana.
Haya, sawa basi. Shikilia hapo kidogo nimtafute, sawa?
Sawa.
Haya, usikate simu. Dakika moja tu acha nimtafute. Kwa sasa tunaendelea kumpatanisha Bwana Wafula ama kwa jina lingine Kelvin, ambaye anasema alipatana na huyu mwanadada Jedida, ambaye anasema alikuja mpaka kwake maeneo ya Kitale, walikuwa wamepanga waoane, lakini baadaye mwanadada akatoka akaenda zake, amerudi Nairobi. Sasa hivi jamaa anataka kujua kama atarudi ama msimamo wake uko vipi. Kwa hivyo
Please enter your complete PIN number.
wacha nimpigie Jedida, tusikie Jedida nasemaje na tuone kama wataweza kupatana ili Jedida aweze kurudi.
Hello.
Halo Jedida, habari ya leo?
Yes. Nzuri.
Uko pande gani? Kuna ni kama simu yako ina shida.
Niko Nairobi.
Uko Nairobi Jedida?
Yes.
Sasa mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Yeah.
Kuna shabiki mmoja hapa ametutumia SMS anasema sijui ni kama alikukosea kidogo na angependa kukuomba msamaha kama mnaweza patana tena.
Yeah.
Huyu anaitwa Kevin Wafula, unamjua?
Mimi sijakosana na mtu Gidi.
Oh, hujakosana na mtu eh?
Yeah.
Okay, lakini mlikuwa mmepanga sijui mnaoana kitu kama hiyo, ama labda huyu jamaa ametuambia maneno tofauti. Nani ameweka sauti? Nani ameweka nini karibu na radio? Bwana Wafula, Kevin, usikae karibu na radio, zima radio tafadhali eh?
Yes. Sawa.
Okay, zima radio tafadhali. Jedida,
Yes.
unasemaje?
Tulikuwa tumepanga but mi nikaona mtoto wangu anaenda class 8. Sasa nikaona mimi mtoto nikisema sahii niamue kuoleka mtoto wangu ataumia kwa
Ah. Oh, okay. Kwa hivyo mlikuwa mmepanga lakini ukabadilisha msimamo kwa sababu ya mtoto eh?
ya.
Okay. Na ni jamaa na ulimweleza huyu bwana Wafula?
Nilimweleza sitamficha lolote because mi nimekaa bila bwana miaka 2, lakini sasa vile nilikaa chini nikaona ni watoto ndio wataumia juu huyu bwana wangu Wazazi watanikubali na watoto.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa hiyo ndio hesabu niko nazo. But mi nampenda, lakini naogopa wazazi wake watanichukua aje.
Oh, unaogopa wazazi wake watakuchukuaje? Kwa sababu unakuja na watoto watatu, eh? Ni watoto watatu.
Ni watoto watatu. But ametaka niende, but nikamwambia angoje because sahi my mother is sick.
Ah.
Mama mwenye anakaa na hao watoto ni mgonjwa sana, ako Lizaro,
Oh, mama yako ambaye anakaa na hao watoto ni mgonjwa, eh?
mgonjwa sana Gidi. So nimemwambia angojea, ni kana kwamba anaona namdanganya ama namchezea, mi simchezei.
Au mchezee, ulimwambia tu ukweli wa mambo, eh?
Yeah.
Ah, okay, hiyo inaeleweka, inaeleweka. Bwana Kevin, eh?
Yes.
Umesikia vile Jedida amejieleza?
Nimesikia.
Anasema yeye ana shida na wewe. Shida ni kwamba ako na watoto watatu, mama yake sasa hivi anaugua, ajui vile atashughulikia watoto, na anapima pima, anasema akiingia kwa ndoa sasa hizi huenda watoto wake wakateseka. Pia anauliza maswali, wazazi wako watapokea vipi habari eti umekuja na mama na watoto watatu. Unajua vile siku hizi watu wanaogopa gharama.
Yes.
Umekuja kwa boma.
Sasa Gidi, mimi nilikuwa nimeongea na yeye, hata nikaongea na mama yangu na baba yangu. Nikawaambia kabla hata tuchamuita akuja huku, nilikuwa nimeambia mama yangu na baba yangu kwamba niko na msichana na ako na watoto hivi na hivi. Nikamwambia mimi naonelea yeye ndiye bibi yangu, nataka kumuoa tuishi na yeye. Wazazi wangu walisema iko sawa, wala kitu ya maana tuheshimiane, unaona? Yeye hawanako stress yoyote. Hawanako tatizo. Sasa yeye asiogope.
Haya, muongeleshe sasa hivi yuko kwa line, muongeleshe.
Jedida.
Yes.
Mimi nilikuambia ni mama.
Mimi sasa hiyo mimi ninahofianga wazazi wako wanaweza kunichukua aje.
Mimi nilikwambia baba yangu hana shida kwa sababu niliongea na yeye nikamwambia niko na bibi na kuna watoto watatu na nikaelewana ya kwamba haina shida, mimi nikuoe tu na nikupeleka nyumbani wakujua tu wakae kama wamekujua na ya hakuna shida.
But kwa saizi ngoja nishughulikie madhe tuone, juu madaktari wanasema ugonjwa wake imekomaa, so tunaachia Mungu tu mama.
Yes.
Yeah.
Sasa hapo nimekuelewa, lakini sasa nilikuwa nataka nijue kama unanipata unanipenda ama labda uko na plan nyingine yenye mimi siwezi elewa.
Mimi nakupenda. But hofu tu yangu ilikuwa wazazi wako watanibebaje ama boma yenu itanibebaje?
Hawawezi, kwa sababu nilikuwa nimekueleza, hawawezi sema kitu yoyote kwa sababu nilikuwa nimekueleza awali, au wana shida na mimi, na hata nilikuwa nimekuambia hata ndugu yangu pia ako na mtoto na si wake, unaelewa?
Okay. Sawa.
No, lakini wacha nikuulize Kevin Wafula.
Yes. Yes.
Wewe unajua hii gharama ya maisha siku hizi vile mambo iko. Usiseme tu ati wewe una shida, unako kashida, wewe watu kila mtu amekubali, alafu ile siku Jedida atakuja na watoto ndio unaanza kisirani. Hauna pesa, hauna pesa ya chakula. Wewe unaona kama hapa Nairobi hata mtoto wako mmoja inakuwa ni shida kulea. Watoto watatu wa wenyewe utaweza?
Gidi.
Useme tu kweli, usiseme tu kwa sababu tunapenda Jedida. Alafu ile siku atakuja.
Hapana, Gidi, unaona nini? Nilimpata akaniambia hiyo yote, ndiye akaniambia kama niko na hao watu utanikubali. Mimi nikakwambia hiyo iko sawa, mimi nitakubali na hao watoto wote. Na mimi nilimpenda na nikampenda na watoto wote, akikuja anakuja na hao wote. Hata wakati yenye alikuja nilimuuliza wengine wako wapi.
Okay, Jedida ulikuwa unataka kuongea?
Hapana, mimi ni hiyo tu Gidi yenye nahofia.
Lakini umemwambia akupatie time, umalizane na matibabu ya mama, alafu utafanya uamuzi sasa ama ndio utarudi.
Yeah. Kabisa, wacha tumalizane na matibabu ya mam juu iko serious. Alafu ndio tutaona next.
Utaona next time mambo iko vipi, eh?
Yes.
Haya, Wafula.
Yeah.
Umeridhika?
Sasa mimi nimeridhika kila sasa nilikuwa nataka nijua sasa mutakani yenye anaweza nipea labda asiku.
Lakini si tayari amesema mpaka mama apone, aangalie hali ya mama. Eh? Si amesema hivyo?
Okay, ni sawa Gidi.
Hii itakuwa sawa.
Hii itakuwa sawa.
Haya, mwambie maneno ya mwisho tukimalizia patanisho.
Jedida.
Yes.
Mama, mimi nakupenda.
Yes.
Unajua tu wewe mimi nakupenda na moyo wangu yote, wewe ndiye bibi yangu. Sinako mpango ingine, ni wewe tu. Wewe ukuje tu tuishi nyumbani, tulee watoto na kama Mungu atakusaidia tupate wengine, ni sawa. But mimi nakupenda.
Okay. Na Wafula, sasa hivi unafanya kazi gani? Unafanya nini?
Sasa hivi Gidi, mimi nina hasa rugu na mambo ya mjengo kidogo kidogo.
Una hustle tu hapa na pale na mambo ya mjengo.
Eh.
Na una uhakika utagharamia watoto watatu?
Eh.
You are sure?
Niko sure.
Hey, okay. Haya, Jedida, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Bwana Kelvin tukimalizia patanisho?
Kelvin.
Yes.
Mimi nakupenda. But itabidi uongojee kwa sababu
Yeah.
ya mom.
Okay, sawa.
Nakupenda sana. Yeah.
Okay.
Sawa.
Haya. Hakuneko mambo mengine tena. Si tumemaliza? Ama vipi tena Bwana Kelvin, si ndio?
Bado iko sawa Gidi.
Iko sawa eh? Tumemaliza hiyo kesi. Nashukuru sana na nawatakia kila laheri eh?
Asante Gidi.
Haya, asante sana. Asante sana, uwe na siku njema.